Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya Suala Nyeti. Leo tunaangazia teknolojia na kilimo. Je, wakulima watafaidika vipi? Itakuwa ni rahisi kwa matatizo yao kusuluhishwa? Na leo studioni tuko naye Daktari Immaculate Maina ambaye ni waziri wa kilimo katika kaunti ya Nakuru. Hujambo? Karibu sana.
Asante.
Nakuru kuko sawa?
Nakuru kuko sawa.
Itabidi tutembee.
Itabidi.
Haya, mtazamaji, kabla ya kumsikiza waziri ambaye yupo hapa studioni, tupate kuona teknolojia hii iko vipi. Ni teknolojia ambayo imevumbuliwa katika kaunti ya Nakuru ambako wale wakulima katika kaunti hiyo wanaweza kuwasiliana na maafisa katika kaunti ya Nakuru na kupata suluhu kuhusu shida zinazowakumba katika mashamba yao. Tupate kuona tu teknolojia hiyo iko vipi na inafanya kazi vipi.
Nakuru Farmers Call Center ambayo ni innovation ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Samaki katika kaunti ya Nakuru ni njia moja ambayo tumeanza kama innovation ya kuweza kufikia wakulima wetu katika kaunti ya Nakuru. Ndio tu with a name ama lengo kuu ni kuweza kupeleka ama aim of upscaling ama vile kuongeza vile tunaweza kufikia wakulima wetu katika nyanjani. So tumeweza kutumia mitambo kama SMS ama hata wakulima kupiga simu. Changamoto ambayo wakulima wengi wanauliza ni kwa sababu wanasema labda hawajatembelewa na afisa wa kilimo kwa muda mrefu, na ndio ili provoke sisi kama wizara tukisaidiwa na our CEC Daktari Immaculate Maina, tukaona ni vizuri tuanze hiyo kutumia mitandao ndio tuweze kufikia wakulima wetu. Sana sana unapata wakulima wetu wako na shida ya kujua vile wanatengeneza zero grazing unit, kwa mfano nyumba ya ng'ombe ambayo ni ya zero grazing, ama wako na shida ya magonjwa ya kuku, wako na shida tena za viwavi kwa mahindi. Wakulima wetu tunaweza kuwaunganisha pia na maafisa wetu ambao wako nyanjani, kwa sababu mkulima akipiga simu anatuambia yeye anatoka area ya Dodori. Ni kazi yangu kama coordinator wa Nakuru Farmers Call Center kuunganisha huyo mkulima na afisa wa kilimo, kwa sababu wakulima ni wengi na maafisa wa kilimo ni wachache. Since tuanze hiyo call center tumeweza kufikiwa na wakulima zaidi ya 400 ambao directly wameinteract na Nakuru Farmers Call Center. Bado kuna wengine ambao wamepiga simu ambao tumefanya recording kwa kitabu yetu ni iko hapa ya Nakuru Farmers Call Center, ambayo pia tunashukua kujua wakulima, tunaangalia majina yao, jenda yao na miaka pia, kwa sababu tunataka kuona hata ni vijana ama ni wazee, na tuone involvement ya vijana pia kwa kilimo. Hapa pia tunaongea mambo ya ile shida ambayo mkulima ako nayo, ambayo ni farmers inquiry, na ile solution ambayo anapatiwa. Pia tunaandika hiyo swali amejibiwa kutoka kwa department gani kutoka kwa kilimo.
Na mwanahabari wetu Elfas Lagat ameweza kuzungumza na wakulima katika kaunti ya Nakuru. Tutakueleza wamesemaje, lakini kwanza kabisa tumsikize waziri ambaye yupo studioni. Karibu sana kwenye taarifa za Jukwaa la KTN.
Asante. Asante.
Tunafurahi sana umekuwa nasi kwa sababu unajua tumezoea mtu akiwa na shida kwenye simu yake ndiye anapiga call center kupata suluhu. Sasa mmeelekeza hiyo teknolojia katika kilimo. Hey, utatueleza mengi zaidi, lakini wengi huwa wanasikia kuna mawaziri wa kaunti, na tunajua nafasi hii ambayo unaishikilia kama waziri wa kilimo katika kaunti ya Nakuru, kuna waziri wa kilimo mwingine ambaye anajulikana kitaifa. Tueleze kama waziri wa kilimo, kazi yako ni ipi ikilinganishwa na yule waziri ambaye tunamjua kama taifa?
Okay. Waziri wa kilimo wa county ako na jukumu la kuhakikisha kwamba sera za serikali kuu zimefanya kazi katika county. So hiyo ni kusema kwamba national policies zitumike vizuri katika county level. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, kama waziri wa county uko na jukumu la kuhakikisha kwamba zile departments ama zile idara ambazo unasimamia zote zinafanya kazi inavyotakikana. Kwa kilimo tuna upande wa mifugo, tuna upande wa vyakula, kuna veterinary services na kuna extension services. Na hizo zote lazima waziri ahakikishe kwamba kila department inafanya kazi yake vizuri.
La tatu ni kuhakikisha kwamba ile sera inatokana mashinani, kama vile tuseme katika ile assembly ya county, kama kuna maneno ambayo wanaongelea maneno ya kilimo, kuhakikisha kwamba pia hiyo maneno inaambatana na national government na pia imetengenezwa namna ambayo itasaidia wakulima katika kaunti yako. Kwa hivyo kuna maneno ya policy ya sera, kuna maneno ya coordination of activities katika kaunti yako, na pia kuna maneno ya kuhakikisha kwamba zile sera ambazo sasa zimetengenezewa katika kaunti pia zinafanya kazi venye itakuwa inaambatana pia na the laws of the land.
Naam, kwa hivyo katika serikali ya kaunti ya Nakuru ni mambo gani ambayo yanawahusu wakulima ambayo mmeyapatia kipaumbele?
Katika kaunti ya Nakuru kuna maneno kadhaa ambayo tunapatia kipaumbele. La kwanza kabisa ni maneno ya pyrethrum. Kama unavyojua, Nakuru County imekuwa ndo kaunti ilikuwa hapo mbeleni inazalisha pyrethrum mingi sana katika nchi yetu. Na kwa hivyo kama wizara tunafanya bidii sana kuhakikisha kwamba tunarudi pale tulipokuwa wakati ule wa 1980s na early and the 80s and the early 90s. Kwamba pareto kama mmea ambao ni maarufu kwa kutengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo zinatumika kutengeneza madawa ya wadudu na madawa pia ya kunyunyizia mimea, imerudi mahali pake. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, tunaangazia sana kwa upande wa potatoes ama viazi ambayo pia ni mojawapo ya chakula ya maana sana katika kushikilia food security ama hali ya chakula katika nchi yetu. La tatu, upande wa maziwa. Nakuru County ni mojawapo ya counties ambazo ziko na ng'ombe nzuri na ziko na nafasi nzuri ya kutoa maziwa mengi sana. Kwa hivyo pia katika kaunti yetu tunahakikisha sana kuangalia kwamba ng'ombe zimelishwa vizuri, zimepewa dawa vizuri na zinaendelea kutoa maziwa mengi. La nne ni upande wa fisheries ama samaki. Kama unavyojua, Nakuru County iko na Lake Naivasha, inland lake ambayo ni kubwa sana katika nchi yetu, second ya pili kutoka kwa Lake Victoria. Kwa hivyo pia tunaangazia sana vile tunaweza zalisha samaki wengi katika ile lake kuhakikisha kwamba kwa sababu already hiyo lake iko na samaki, tunajaribu kuhifadhi kuhakikisha kwamba tumeisimamia vizuri ndio tuendelee kutoa na pia kuhamasisha wakulima waweze kuweka ile fish tunaweka kwa pods ambayo sasa ni ya kuzalisha. So we're looking at, tunaangalia maneno ya pareto, maneno ya viazi, maneno ya maziwa na maneno ya samaki. La muhimu juu ya hayo yote tumeintroduce ile tunaita avocado, parachichi. Kwa sababu tunaona kwamba avocado iko na nafasi nzuri ya kwanza kabisa kutumika nyumbani na kusaidia katika nutrition ama hali nzuri ya chakula pale nyumbani, na la pili kwamba tunaona avocado iko na market, iko na soko nzuri ambayo inaweza saidia wakulima kupata mapato mazuri katika wakiuza. So pia tuna pia muhimu sana upande wa pareto, kwa tukiangazia chakula ya nyumbani na pia kupeleka sokoni.
Naam, kuna mahali ambapo umetaja uhifadhi wa ziwa Naivasha, nikakumbuka kuna taarifa nyingi ambazo zimeangaziwa kwamba samaki katika ziwa hilo wamepungua, wanafariki kila kukicha kutokana na kemikali zinazotoka katika mashamba ya maua. Je, swala hilo mmelishughulikia vipi kama serikali ya kaunti ya Nakuru?
Kama serikali ya kaunti ya Nakuru tumeshughulikia hilo swala vilivyo. Tuko na within the law kuna ile inaitwa beach management units ambao ni wavuvi ambao sasa wale wanaishi karibu na lake, so tunashirikiana na wao kuhakikisha kwamba zile yani ile mashamba yako karibu isiharibu sana. Tena tunafanya kazi nao kuhakikisha kwamba there is no what we call illegal fishing. Yani watu wasitoe samaki kwa mahali ambapo samaki huenda kutaga mayai yake ama ambapo wale samaki wadogo wanakula. So that is one, hiyo ni kitu moja ambayo tumefanya. La pili, tunaendelea kushirikiana na hao watu wenye wanaishi around the lake kuhamasisha wasikuwa wakiweka ile chemicals katika lake. Pia tuna wizara ya environment ama mazingira. So pia tukishirikiana na wizara ya environment tunaendelea kushirikiana katika maneno. Hivi karibuni tumeona bunge letu limeketi chini kuangazia maneno ya kufungua njia rasmi za wavuvi kutumia. Kwa hivyo tukishirikiana pia na bunge la county na tukishirikiana pia na serikali kuu kutumia zile mbinu ambazo zimewekwa kikatiba na pia kutumia the community around the lake, tunaona kama tutaweza. Lakini pia bado ni changamoto, lakini tunaendelea kujaribu kusuluhisha.
Naam, na tunapoelekea kujadili hili swala la teknolojia na kilimo, umetaja bunge pale na tunajua kwamba mabunge ya kaunti yalikuwa yakisoma bajeti za mwaka 2018 2019. Je, katika kilimo ni pesa ngapi ambazo zimetengwa ili kuboresha kilimo katika kaunti ya Nakuru?
Katika kaunti ya Nakuru, bajeti yetu tuseme upande wa development ni kama milioni 162 katika kujaribu kuleta development katika upande wa agriculture. Kuna hii upande tunaita recurrent ambayo inalipa mishahara, maneno ya kawaida, kushikilia ofisi, pia iko na pesa zake. Lakini sasa zile ambazo tunasema ambazo zinaenda kuinua kilimo ni hizo nimetaja, milioni 162 ndizo ziko pale.
Na zimeelekezwa kwa kufanya nini?
Kwa zimeelekezwa upande wa avocado, upande wa pareto, upande wa ufugaji wa mifugo na upande wa veterinary services, kuhakikisha kwamba mifugo yetu tumepatia dawa ambazo zinatakikana ndio tupate mapato mazuri.
Naam. Na unapotaja dawa, je, wakulima wanapata bidhaa hizi wanazohitaji kwa urahisi katika kaunti ya Nakuru?
Katika kaunti ya Nakuru tuko na nafasi nzuri ya kupata hayo madawa kwa urahisi, kwa sababu tunaona kwamba katika kaunti tuko na stakeholders wote ambao wanaweza kupatia wakulima haya matibabu wakihitaji. Tena kama kaunti katika ile tunaita mwongozo ama the governor's manifesto, gavana wetu Honorable Lee Kinyanjui ameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba manifesto yake inaangazia haya maneno yote kitaratibu. Kwa hivyo upande wa madawa kama county, budget ile kubwa tumeweka a sizable amount of money, tumeweka pesa kiasi ya kuhakikisha kwamba tunanunua haya madawa na tunapeana bure, ndio wale wakulima ambao hawana nafasi ya kununua na kupatia ng'ombe zao wanaendelea kupata. So tuko na program ambayo tunaita the County Vaccination Program ambayo ishaanza, ilianza mwezi wa 4 na inaendelea kwa sasa, kuhakikisha kwamba magonjwa yote ambayo kwa kawaida hupata wakulima tunachanja ng'ombe zetu. Na tuna hakika kwamba tutaweza ku reduce ama kuleta chini hali
Magonjwa.
ya magonjwa katika kaunti yetu.
Na mtazamaji, mara nyingi huwa wengi wanasema hasa wakulima hawawaoni hao maafisa wa mifugo au wanaoshughulikia magonjwa ambayo yanaathiri mimea kwa urahisi, na ndiposa katika serikali ya kaunti ya Nakuru wamevumbua mbinu ambayo itakuwa ikitumiwa endapo unahitaji lolote, unawasiliana nao kwa njia ya simu, ujumbe mfupi, kupitia mitandao ya kijamii na kupata suluhu moja kwa moja. Tutakuwa tukielezwa mengi zaidi kuhusu mfumo huu na faida ambazo wewe kama mkulima unaweza kuzipata.